Na kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonyesha msimu uliopita, consistency yake ni ndogo. Yaani mechi hii anaweza akakupa A+, mechi ijayo akaja akacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo nasema tu kwamba Joshua Mutale kwa performance yake pamoja na kitu alichokionyesha pale na kwa aina ya wachezaji ambao wanaunda eneo la kiungo cha ushambuliaji, kama asipobadilika Joshua Mutale, mbao ndefu, unaijua mbao ndefu, mbao ndefu itamuhusu. Hitmap yake itakuwa kwenye ubao wa kukaa. Atakuwa abadilike sana Joshua Mutale, lakini ni mchezaji mzuri.
Hivyo basi ni kwa kuangalia mechi ya leo, je, Simba first half jinsi walivyo approach game na second half, kuna utofauti ambao umeuona wote?
Hapana, naona zaidi unajua Gor Mahia hawajaleta kile kipimo cha moja kwa moja. Umeelewa? Simba muda mwingi walikuwa wana umiliki wa mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda mwingine tactically unatamani kuona kama unataka kupima safu ya ulinzi, unataka kuona zile kashikashi za mara kwa mara ili uweze kujua mchezaji kama Rushine Dariak, je, anapokutana na timu ambayo inashambulia bado ana uwezo wa kutoa kitu? Anapokutana na timu ambayo inatumia mipira mirefu sana nyuma ya safu ya ulinzi bado anaweza kukimbizana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona zaidi kama Simba ilikuwa yani unajua ile kuna vitu sijaviona, na kama nilivyotangulia kukwambia kati ya Simba Day na mechi ya dabi ni muda mfupi. Sawa, ni muda mfupi. Sasa muda mwingine mwalimu anaficha silaha zake, anaficha mbinu zake. Wachezaji mnataka kuwaona anawapanga, lakini anaficha ile style of play ambayo anatamani kuimplement kuelekea mwanzo mwa msimu. Kwa hiyo muda mwingine unatakiwa ucheze hiyo kamari ya hivyo kwamba usionyeshe kila kitu kwenye mechi ya kirafiki by the way, alafu ukaja kwenye mechi muhimu ukashindwa kushinda, kwa sababu taswira au picha ya msimu mzima inaanzia kwenye mechi ya ushindani kama hiyo ya ngao ya jamii. Wachezaji wakishinda hiyo mechi, automatically saikolojia yao inakuwa inajijenga katika ule muongo wa kupambana, wa kushindana na kujaribu kutoa mataji. Wanavonyanyua ile sahani, ile ngao ya jamii, kuna kitu kinawaingia na wanajikuta wao sasa wanatamani kuendelea kunyanyua nyanyua kila kinachokuja mbele yao. Sasa unavyoanza kwa kupoteza, alafu mpinzani wako ananyanyua ile, anajitengenezea mazingira mazuri ya kuja kukutawala zaidi na zaidi, na kwa sababu pia kumbuka wamekuwa dominant wapinzani. Kwa hiyo wachezaji wasije wakawa na saikolojia hiyo ya kuingia kwa kujihisi wanyonge kulingana na matokeo ya dabi. Kwa hiyo mechi ya leo kilichotokea ni kwamba wachezaji wamepewa nafasi ya kuperform na kuonyesha uwezo wao mmoja mmoja, na ndio maana tukaona kama Nabi Kamara ameonyesha alicho nacho, unaelewa? Ameonekana mtu kama huyu Neo Maema ameonyesha uwezo wake, Jean Charles Ahoua bado yupo vile vile, kuna Selemani Mwalimu ameonyesha uwezo wake, alafu kuna huyu Rushine Dariak ambaye kwa namna moja au nyingine bado hajatoa ile performance kubwa, lakini anaonekana anatamani sana kupeleka mipira mbele. Yani anapenda sana kupeleka mipira mbele, hataki mambo ya kupiga piga sana nyuma, anapenda kuvunja zile pasi zake, kuvunja mistari. Yeah.
Na vipi
Unazungumziaje kiwango cha Mligo? Unahisi ni proper replacement kwenye nafasi ya Shabalala?
Kwa kusema hiyo in general proper kwa mechi ya leo peke yake sio rahisi. Ila anachoamini tu katika mechi ya leo ameperform vizuri katika kiwango ambacho kuna standard fulani ameionyesha. Lakini sina guarantee ya kukwambia kwamba ni proper replacement, kwa sababu nahitaji kumuona tena na tena na tena na tena, especially katika kikosi ambacho Fadlu sasa anasema hichi ndo cha kwanza. Umeelewa? Yani kwamba hakuna yale mambo huyu acheze, huyu acheze, huyu acheze. Kikosi ambacho sasa hichi ndo cha ushindani, hichi ndo cha kwanza, then inakuwa rahisi kwamba kujua kwamba atakuwa proper replacement au vipi. Umeelewa?
Dullah, kwa namna ambavyo umeiona Simba leo, kulikuwa kuna kauli ambayo imezungumzwa sana kama wiki iliyopita, Fadlu akizungumza kwamba anakosa mchezaji X Factors. Kwa vile ambavyo umeona maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba leo, it was a mind game na pengine X Factors wapo wa kutosha.
Unajua X Factor nimeizungumzia sana, lakini yeye mwenyewe si alimtaja bwana. Yeye alisema ni Mohamed Bajaber na hatujamuona leo. Kwa hiyo tuchukue maneno yake tuyaweke tu hapo kwamba X Factor wake ni Mohamed Bajaber kama alivyosema yeye mwenyewe alosema hilo swala la X Factor, na yeye akaja kumtaja, basi tuamini hivyo, na kwa sababu hatujamuona bado katika jezi ya Simba, automatically tutachukua hilo na kuliweka hapo.
Kwa wewe umewaona X Factor kwa wewe binafsi?
Sasa mimi sio nilosema X Factor, alosema ni Fadlu. Kwa hiyo yeye X Factor wake si Mohamed Bajaber, sio mbaya. Tutamuona Starboy Bajaber. Unajua Starboy Bajaber ametoka timu gani? Polisi FC ya Kenya, si ndio?
Polisi wanacheza na nani? Na Yanga. Ina maana Yanga wanaenda kucheza na Kibonde kwa sababu key player wao hayupo.
Yanga anacheza na Bandari.
Na Bandari eh? Sio Polisi. Kwa nini hawajachukua Polisi? Polisi si ndio wamechukua ubingwa wale?
Nafikiri Polisi kwa sababu hapo kwenye Kagame.
Ilitakiwa wacheze na Polisi
Ah, okay. Da, imeniuma sana.
lakini
Ngoja kwanza. Hii taarifa imeniuma sana. Imeniuma sana hii taarifa. Tuendelee. Nilitamani wacheze na Polisi. Nilitamani wacheze japokuwa pia kuna utauliza Bajabiri hayupo, imeniuma, lakini nilitamani wacheze na Polisi. Tuendelee ndugu yangu.
Yanga anaenda kucheza na mtu ambaye alishika nafasi ya 8 kwenye ligi ya Kenya. Unahisi itakuwa ni kipimo sahihi kwa kuweza kuonyesha kwa wachezaji wao wapi?
Hapana, hapana. Kwanza Yanga wana deni kubwa sana. Ukiachana na mechi yao, kwa sababu mechi ni ya kirafiki hatuicount sana.
Ndio.
Kwa kitu ambacho nimekiona humu, ubunifu ambao nimeuona humu. Sababu mmezungumzia mambo ya mechi tu, lakini kumbukeni waandishi, kuna jambo limefanyika, Simba Day. Kwa nini hamzungumzii Simba Day? Hivi ndugu zangu, naulize swali.
Tunakuja huko.
Effort ambayo Ahmed Ally ameiweka kwenye hili tamasha, kwa nini lisipate mileage? Jambo la kwanza, kwa nini lisipate mileage? Ahmed Ally, imagine jambo alivyolitengeneza tengeneza. Umeona the way alivyoingia? The way mimi sijamuona, kwa nimekuja kumuona baada ya kusogea, sababu alikuwa kajichanganya naye kavaa kama wale ma security. Alafu anatembea kama amepitia mafunzo. Huyu jamaa alipitia mafunzo nini? Kitu ambacho wamekifanya hapa, Yanga wanafanya tamasha kesho kutwa eh?
Wana siku moja.
Wana siku moja ya kuanza kupanga makaratasi upya. Maana yake kwa kitu ambacho kimefanyika hapa, automatically Yanga wanaenda kupanga makaratasi upya. Yaani kama walikuwa wameandaa tamasha lao, wanaenda kulipanga rua ili waje na tamasha ambao angalau linaweza likafika nusu ya hili. Angalau. Sasa kwenye kulipanga rua wanakosa mtu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally jambo alilofanya hapa anaweza ngasema da, huyu jamaa anaweza ngasema ni the greatest.
Umetokea
The greatest ever. Niambie.
kulipa sifa kubwa hili tamasha kwamba limeandaliwa katika ubora wa hali ya juu.
Kwa hiyo hujaona?
Kipi ambacho unakiona kimekuwa ni cha ziada zaidi ukilinganisha na matamasha mengine ambayo yamefanya?
Haya. Nashukuru sana. Jambo la kwanza, mwitikio wa watu. Nyie wote mashahidi, sold out safari hii imekuja mapema vibaya mno. Na watu wengi sana walikuwa nje hapo wameshindwa kuingia. Kule ndani kulikuwa kuna msongamano wa watu, manake sehemu za kukaa zilikuwa hakuna. Ikabidi mpaka baadhi ya masecurity waje kuamua pale ili watu wasiweze kubanana banana. Kulikuwa kuna watu wengi sana, manake mwitikio ulikuwa mkubwa. Lakini jambo la pili, creativity iliyowekwa hapa. Creativity, jinsi ambavyo matukio yamepangwa. Lakini msisahau performance ambayo ameionyesha Mbosso Khan. Hivi ndugu zangu, ile performance mshai kuiona wapi? Toka matamasha yameanzishwa performance kama ile. Manake performance ilikuwa kubwa kiasi kwamba unajua kuna muda mpaka nilikuwa nikifanya hivi naona kama tupo kama kwenye dimbwi la damu. Maana nilikuwa naona rangi nyekundu tu, mara mavitambaa manini, alafu nasikia msauti ambao yani watu wanavyoitikia the way ile kumbe kuna morali hivi. Mimi I say Mbosso Khan ameua the way Ahmed Ally alivyokuja kwenye ile introduction alivyoingia. I say tukio lilikuwa kubwa. Kuna muda taa zimezimwa, kwa tunapiga matochi, baadaye mafataki, akaja yale ma flashlight ambayo yanapiga yanamulika. Yaani tukio lilikuwa limenoga. Sasa ndio maana nikasema hili tukio ingekuwa sio Simba ndo amelitengeneza, ningesema pengine alitokuja kutokea kama hili. Lakini kwa sababu Simba ndo amelitengeneza na ndo wataalamu wa hizi kazi, automatically wanaweza wakaja na jingine. Kwa hiyo siwezi kumaliza maneno, lakini kwa haraka haraka tukio limenoga sana.
Sawa. Unaitazama tarehe 16 inaenda kuwa siku ya aina gani?
Tusubiri. Tusubiri.
La mwisho.
Nikushukuru kwa muda wako.
Haya.
Naomba nipige la mwisho. Kulikuwa kuna taarifa kwamba Austin Odhiambo alihitajika na klabu ya Simba. Kwa vile ambavyo umemwona kwa dakika chache alizocheza leo, alihitajika kuwa replacement ya Budo Mutale. Ni mchezaji ambaye pengine angesajiliwa ama akisajiliwa dirisha dogo atakuja kuisaidia Simba kwa namna gani?
Austin Odhiambo ni mchezaji mzuri. Taarifa za kuhitajika na Simba sijazisikia, lakini mimi kama mdau wa soka na mheshimu Joshua Mutale, kwa hiyo siwezi kuanza kumcount off dhidi ya mchezaji ambaye sio wa Simba. Kwa hiyo namheshimu na mpa heshima yangu hapo. Naamini ata improve kwenye kiwango chake, na sitaki kuanza kumvunjia heshima kwa kumtajia mchezaji ambaye hayupo ndani ya kikosi cha Simba na hakuwa kwenye miplani ya Simba.